Wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza ona leo mtu anapitia mambo mazito magumu, lakini wacha nikwambie ni aina ya mtihani. Kile ambacho kinahitajikaka ni kuongeza imani. Can somebody say amen? That is why Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, mkiwa tuna imani kidogo kama punje ya haradali, mtaambia mlima ondoka, na mlima utafanya nini? Na mlima utaondoka. Kuna vitu tunapitia katika ya maisha, inaonekana kuwa mlima mkubwa, lakini wakati tunaongeza imani na kuambia Jehova, huu mlima ukaweze kuondoka, huo mlima utaondoka katika jina la Yesu. Acha siku ya leo kila mlima ambao unaweza simama katika njia zako, Mungu akakuondolee na ukatoke salama salamini in Jesus name. Mungu akuongezee imani katika haya maisha tunapitia. Kuna milima na mabonde, watu wanaweza wakakuangalia wakakupatia mpaka majina, lakini elewa ya kwamba niko katika mtihani na huu mtihani lazima nitaushinda. Mwenyewe usingoje kuhubiriwa kuhusu imani, lakini mwenyewe jipatie neno katika maisha yako na kusema kwamba niko na imani ndani yangu, na nikiwa na imani lazima itazaa matunda, na hiyo matunda itakuwa ni mimi kutoka salama. Jina la Bwana lipewe sifa. Kila mtu anapitia mitihani yake. Kuna wale wanapitia mitihani mizito kuliko ile ambayo unapitia, lakini asubuhi ya leo Mungu akuongezee imani, Mungu akuongezee imani, Mungu akuongezee imani ya kuovercome ile shida, ya kuovercome ile mateso, na utukufu na heshima zitamrudi Mungu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Can somebody say amen? Imani. Imani ni kitu gani? Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni vitu havionekani kwa macho. Imani huwezi sema niko na imani nimeiona kwa macho. Imani utaiona kwa macho wakati ambapo inazaa kitu. Are you together? Kama vile mimi huambia kila wakati ya kwamba hii ni katedro kubwa, lakini vigumu kuelewa. Kwa sababu gani? Bado haujaona hiyo katedro iko wapi, hao watu wenye wanajaa katedro wako wapi. Lakini wacha ni kwamba imbia kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, mambo ambayo una uhakika kwamba one day hii kitu itatimia. Unakuwa na uhakika kwamba siku moja watoto wangu watakuwa watoto wa baraka. Sijui kama naongea na mtu hapa. Hata kama yule mtoto analeta marks ambazo hazieleweki, but trust me, in the Lord everything is possible. Mpango wa mwanadamu sio mpango wa watu. Mpango wako sio mpango wa Mungu. Kila alisema juu yako lazima kitatimia, hata kama kinaweza chukua muda. Na nilikwambia hapa kwamba vitu vizuri vinatumia muda. That is why tunajaribu kuinua vizazi, tunajaribu kuinua generation, tunajaribu kuinua vijana kwa wasichana kwa ajili ya huduma hii, ili siku moja wasimame katika ya madhabahu na waseme tulifunzwa na baba yetu, mtoto wa Mungu lazima tuzae matunda katika ulimwengu wa kiroho. Kila yeyote uliyemuona amekomaa, elewa kwamba alikuwa na baba, na aliyekubali kukuwa na baba, huyo mtoto lazima siku moja atakuwa baba. Huyo dada siku moja atakuwa mama. Why? Alikubali kutrenika pamoja na yule aliyetangulia. Haleluya. Nilifurahi sana kwa mtandao wakati tunainua vizazi hapa.
Na nashukuru Mungu, hii nitaishuhudia baadaye. Mungu anaendelea kuleta kizazi ambacho kitatumikia Mungu katika haki na kweli, na haiko hiyo peke yake, bila roho ya wivu na chuki. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna kitu ya hatari, listen to me, hakuna kitu ya hatari uinue mtoto katika madhabahu, ama muinue katika kazi, ama uinue katika shughuli mbalimbali ama ofisi, lakini huyo mtoto kesho asielewe nguvu ya baba ni nini. Sijui kama naeleweka. Mimi naeleweka? Unainua mtu katika huduma, unainua mtu katika kazi, unainua mtu katika shughuli mbalimbali. Maana hakuna mtu alisemaka kwamba ni mimi nilijifunzaka, nilikomalaka, nikajua vyote bila kuwa na mwalimu. Kila kitu nafanya inamaanisha kwamba ulikuwa na mwalimu. Hakuna mtu aliwahi kukomaa bila mwalimu. So lazima respect kwa walimu waliotutangulia. Sema amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unakubali kutrenika, wakati unakubali kukomalishwa katika kitu chochote, kukubali, jaribu kukua humble ili siku moja na wewe ukue zaidi ya pale. Na mara nyingi wanafunzi ambao watulivu huwa wanafanya vizuri sana hata kuliko wale walimu wao. Kama unakubali kutulia, hata katika siasa, hata katika uchungaji ama kila kona mbalimbali. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilikuwa naangalia kwa mtandao leo asubuhi, sijaingilia kwa siasa, lakini kuna kitu inanifurahisha. Nikaangalia kijana ambaye anaitwa Sifuna, ambaye anatokea from nowhere. Are you together? Si kila kitu ni fundisho, si ndio? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sifuna ni kijana ambaye ametokea from nowhere, lakini ukijaribu kuangalia mienendo yake na tabia yake inafanana na Raila Odinga. Why? Kwa sababu alikubali kunyenyekea chini ya mzee na mzee akamtrain. Jina la Bwana lipewe sifa. Inamaanisha kwamba hakushikana na Raila kwa sababu ya pesa peke yake, lakini alishikana na huyo mzee ili siku moja afanye zaidi kuliko mzee. Na leo Kenya kila mtoto anaimba Sifuna Sifuna, hata kama hatakuwa president, hata kama hatakuwa sijui nani, lakini ukiangalia vile huyo kijana ameinuka, utasema kweli huyu mzee alifunza watoto. Can somebody say amen? Hakuna kitu hatari uwe mzazi, lakini usitengeneze foundation kwa ajili ya kesho. Tunainua vizazi ama watoto ama vipawa kwa ajili ya kesho ijayo. Na kila wakati naambianga wale wenzangu ambao wako huduma, usikatae kupatia watu nafasi ili waoneshe vipaji vyao, maana kesho unaweza kuwa mbali ama karibu, na huduma itaendelea mbele, na kazi itaendelea mbele, na hiyo biashara itaendelea mbele. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akupe roho ya kusimama na kusema hapana, lazima niinue generation. Tuseme amen. Sema amen ya nguvu. That is why mpaka leo nashukuru kwa ajili ya Yesu Ni Jibu. Yesu Ni Jibu inazidi kuinua vipaji katika watoto ambao wako katika ya madhabahu, na soon as possible Mungu atawainua. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao wakati hao watoto wanahubiri, nasema oh glory to God. Nasikiliza kwa umakini, nasema Mungu upewe sifa. Unaona mtu ana comment mpaka ananitumia picha, ananitumia leo alikuwa anahubiri, nasema utukufu, na si wa hili kanisa, nasema utukufu na heshima zimrudi Mungu. Ina maana ya kwamba kweli tunaenda mbali. Ambia mwenzako tunaenda mbali, usione saa hii, usione vile tulivyo saa hii, lakini tunaenda mbali kwa utukufu wa Bwana. Hatutarudi nyuma, kusonga tunasonga katika jina la Yesu. Watu wenye wana comment unapata ni watu wako Ulaya, watu wako Marekani, wako Canada, wako Australia, wana comment kwa sababu kuna kile kitu wanaona kinaendelea. May God bless you. Mungu awabariki, Mungu awainue. Yesu Ni Jibu itaendelea mbali. Yesu Ni Jibu itabarikiwa. Yesu Ni Jibu itazaa matawi. Can somebody say amen? Nasema Yesu Ni Jibu itazaa matawi kwa jina la Yesu.
Unapoamini na inatendeka, unapokubali itafanyika, unapoamini utukufu unashuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, wakati na mtu anainua, anakubali kukuinua, kubali kuinuka na uache kiburi. Lakini hatutainua watoto wa viburi hapa, hapana. Ambia mwenzako mambo ya kiburi hapa, hapana. Tunataka watu humble, kwa sababu hata sisi wenyewe ni humble. Tunakubali kunyenyekea miguuni pa Kristo ili utukufu umurudi Kristo. Wakati unahubiri mpaka mbingu zinatingizika, mpaka mapepo yanaruka, mpaka sijui kila kitu kinaonekana kizuri. Mtoto wa Mungu, endelea kunyenyekea na Mungu atakubariki. Can somebody say amen? Usiseme mimi ninafanya zaidi kuliko wengine. Hapana, Mungu aliyekuinua ndiye atainua wengine na wengine na wengine na wengine, na utukufu utamrudi Kristo. Can somebody say amen? Imani. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Kuna vitu ambavyo umejaribu kufikiria kwa miaka nenda miaka rudi, lakini bado haujaona matokeo. Ongeza imani. Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Nasema kuna vitu ambavyo ulijaribu, lakini hizo vitu ama hiyo kazi ama hiyo biashara bado haijasimama. Ongeza imani. Ongeza imani mtoto wa Bwana. Ongeza imani my sister. Ongeza imani my brother. Usivunjike moyo, shikilia imani na Mungu atakubariki, na Mungu atakuinua, na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu akasema, mkiwa na imani tu kama punje ya haradani, mtaambia mlima ondoka, na mlima utaondoka. Niko naongea na mtu mmoja mahali hapa ambaye ameshushwa moyo, ambaye amekatishwa tamaa, ya kwamba inua imani, inua imani kwa hiyo situation, inua imani katika hiyo maisha, inua imani kwa watoto. Ambia Mungu, najua watoto ulinipatia watakuwa baraka kwangu. Ninakuhakikishia kwamba Mungu sio mzalimu. Hao watoto watakuwa baraka kwako. Hao watoto wataitwa waliobarikiwa. Hao watoto wataitwa waheshimiwa. Hao watoto wataitwa watu wenye nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu abariki kizazi chako my sister. Mungu abariki kizazi chako my brother. Mungu akubariki asubuhi ya leo in the mighty name of Jesus. Natangaza kama mtumishi wa Mungu katika ya madhabahu ya kwamba watoto wako hawataomba mikate barabarani. Watoto wako hawataomba mikate barabarani. Watoto wako hawataitwa machokora. Watoto wako hawataitwa mafelia. Watoto wako hawatakataliwa. Watoto wako popote wataenda watakubalika in Jesus name. Patia Kristo makofi mazuri. Patia Kristo makofi mazuri. Mara ngapi unajiuliza haya maisha ninaishi ni maisha aina gani? Unafika mpaka mahali ambapo unakosa mpaka chakula. Unafika mahali ambapo unajiuliza nani anaweza nipatia hata 10 bob, shilingi 10, lakini unaangalia hakuna mtu. Isikukatishe tamaa. Uko katika mtihani na mtihani uko karibu kumalizika, na ukimalizika waliokudharau jana watakupigia saluti. Natangaza asubuhi ya leo utapigiwa saluti na watu ambao usiowajua katika jina la Yesu, na watasema huyu ndiye anatosha. Can somebody say amen? Nguvu ya imani. Mimi kama kuna mtu anaweza shuhudia kuhusu imani, naweza kuwa mmoja wao. One day nilijaribu sana. Mama Leata anajua. More than 10 years ago. Yo mama tumetoka naye mbali. May God bless you Mama Leata. Simama, unajua wengine hawakujui. Simama tu. Ndio Mama Leata. Mpigie makofi mazuri. Nataka nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijua. Huyu mama siku moja ulishaona ziga kuja. Ulishaona juu ya life kukua sijui ngumu zaidi, na unatafuta Kujulikana by force. Sasa inabidi umake sure zigana kupenda by force. Ulishapitia hiyo kipindi, unajiweka kwa mtu sana, na kumbe mtu hakutaki, mtu hakupendi, mtu anaacha na wewe. Hata ukimpigia simu anaangalia kama ioni, na anakuja kukwambia tu vizuri, niliona ulinipigia simu. Ulishapitia maisha? Kama ulishapitia maisha, inua mkono wako hapa. Unatafuta urafiki by force upendwe, lakini nani wako akupende? Hali unapitia hairuhusu upendwe. Natangaza kwako utapendwa katika jina la Yesu. Hii usijana wale ambao hawataki kupenda. Wewe tulia tu na Mungu atakubariki. Sasa nilibidi nijikaze sana, nipendwe sana na marafiki, nitafute mbinu mpaka labda unaweza mpatia hata 20 bob, 50 bob, uone hata kama hiyo urafiki itashika ama itaendelea, lakini unaona ni kama unamwaga maji juu ya bata. Wacha nikwambie, nikasema ni sawa tu. Mama Leyata one day hawezi kumbuka. Akaniambia pole pole, acha nikwambie, wacha kujiweka kwa watu na watu hawakupendi. Nakumbuka hiyo? Akaniambia pole, kaa kwako. Hey, jamani, jipigie tu makofi tu. Mama Leata, ulikuwa unakumbuka hiyo? More than 10 years. Akaniambia kaa kwako, achana na watu, pole. Nikae kwangu. Umejiweka kwa mtu. Yaani unasema aki, mbona ujamani, mbona najaribu kujui ile lakini mambo imekataa. Ni wakati. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati kama huo usijikatae. Watu wakikukataa usijikatae. Watu wakikuchukia usijichukie. Watu wakikupinga usijipinge. Watu wakiona haufai usione kama haufai. Watu wakiona wewe si mtu wa maana usione kama uko mtu wa maana. Wewe ni mtu wa maana. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo wakati nilijaribu lakini ilikataa. Wacha nikwambie, kupitia hiyo funzo sio rahisi mimi unipigie simu nikatae kuchukua, hata kama ni mdogo ama mkubwa. Nakumbukaka hiyo wakati nilikuwa napiga masimu na sichukuliwi, lakini leo watu wa maana wanatutafuta. Mungu akupatie watu wa maana katika jina la Yesu. Mungu akupe watu wa maana katika jina la Yesu. Katika mwezi huu kabla kumalizika, Mungu akukutanishe na watu wa maana ambao utapigia simu, hata si wewe utapiga, wao watapiga na kuambia tunakutafuta. Mungu akupatie watu wa kukutafuta, hata kama tulikataliwa, hata kama tulizarauliwa, lakini hatukujikataa, hatukujidharau, tuliongeza imani ya kwamba one day watu watatutafuta. Na leo watu wanatutafuta. Huwa nashangaa nikiona mpaka simu za Ulaya zinanitafuta, naona mpaka simu za Marekani zinanitafuta, simu za Canada zinanitafuta, simu za nini, wanaacha mpaka audio. Jina la Bwana lipewe sifa. Wanaacha audio kwa sababu wanaona ni usiku wa manane umelala, hawawezi wakapiga. Wanaacha audio ili ukiamuka uwajibu. Mungu akupatie watu wa maana katika jina la Yesu. Ongeza imani yako, my sister, my brother, ongeza imani yako. It don't matter the situation you pass through. Haijalishi hali unapitia, wewe ni kama ile mbegu iliyotupwa katika udongo mzuri. Uko katika udongo mzuri, usione ni kama ulitupwa katika mawe ama katika miba. Hapana, uko kwenye udongo mzuri. Amini ya kwamba siku moja utaheshimika, utakuwa mtu wa maana, utakuwa mtu wa heshima in Jesus name. Mtu mmoja patia Kristo makofi mazuri. Naamini ya kwamba ibada ya leo kuanzia sasa na kuombea imani, na kuombea Mungu akuongezee imani, ili katika maisha yako usitembee kama mtu ambaye uliyeachwa.
Hata kama watu walikuacha, Yesu hajakuacha. Angalia mwenzako, mwambie neighbor, Yesu hajaniacha. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwambie neighbor, Yesu hajaniacha. Hata watu wakikuacha, watu wakikwambia kaa kwako, sawa tu, weka kwako, ukijua kwamba uko na Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya, haleluya. Wangapi wanapitia mateso na magumu, wanafika mahali ambapo hauna, yani huwezi tamanika, yani huwezi tamanika, huwezi tamanika, huwezi tamanika. Mtu anakuangalia na mpaka na kuanzia kwa kichwa mpaka kwa miguu, anasema huyu haiko wa level yangu, it's not my level. Wacha nikwambie, siku zijao watakupigia salute. Kubali leo hauko wa level yao, na ni kweli hauko wa level yao, kwa sababu Mungu akikuinua utaenda juu yao. Means hauko wa level yao. Wewe ndio unaitafsiria vibaya, lakini natangaza leo Mungu anakupeleka viwango vingine. Mungu anatupeleka viwango vingine. Mungu anatupeleka viwango vingine. Tutaona baraka za Bwana, tutaona neema ya Bwana, tutaona kibali cha Bwana machoni pa wanadamu, hata pia tutakubalika katika jina la Yesu. Patia Kristo makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua wakati nilifika nikajiuliza, na kweli nitapatanga hata mtu wa maana hii Kenya hii kweli? But Mungu naye ni nani? Yule mtu wa maana nilipata, nikajipata mpaka mimi naanza pima mpaka kina Atwoli. Atwoli ana, yani Atwoli. Unajua wangapi wanajua Atwoli hapa? Mnamonanga wapi? Thank you. Thank you. Lakini unapata huyu mzee nimemfikia kwa njia gani? Ni Mungu. Can somebody say amen? Mungu atakupatia watu wa maana, watu ambao wataheshimu mpaka kile ambacho unakifanya. Lakini one condition, usidharau ile kidogo unafanya, ile ndio itakusababisha kufikia watu wa maana. Hata kama unauza mkaa, acha watu wakucheka wacheke. Wanacheka lakini hawataongeza kitu kwa pocket yako. Wewe choma, wewe uza mkaa wako, weka pesa kwa mfuko. Mkaa ni nyeusi lakini pesa bado ni ya shilingi. Thank you very much. Yaani utaiweka kwa mfuko vizuri, na ukiingia kwa supermarket hakuna mtu atakwambia pesa ni ya mkaa, hii haiko ya mkaa. Hapana, na utaingia kama wengine. Mungu akupe neema katika mwaka huu katika jina la Yesu. Kabla mwaka kumalizika, kabla mwaka kumalizika, acha neema ya Mungu ikupate mahali ulipo. Neema ya Mungu itembee pamoja na wewe. Neema ya Mungu ikukutanishe na watu wa maana katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema kwamba imani ni kitu ambacho hakionekani, lakini wakati kinavaa mwili watu wanageuka, wanashindwa ni wewe ama sio wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Imani, mtu mwenye iko na imani, pigana na watu wengine, lakini usicheze na mtu mwenye iko na imani. Cheza na watu wengine, usicheze na mtu ambaye anajawa na imani. Maana vile wewe unaona sio vile anaona. Ukimwambia kwamba umeisha, yeye anaonaka yani ameongezeka mara 1000. Ukimwambia kwamba utalala njaa, anaona jioni atakula ugali na nyama. Mtu wa imani, jina la Bwana lipewe sifa. Ukiona kwamba utafukuzwa kazi, unaambia leo wamesema utafukuzwa kazi, anakwambia kesho nitapata kazi ya bie. Wangapi wanajua kazi ya bie hapa? Wangapi wanajua bie hapa? Yaani yeye anaona vitu tofauti tofauti. Ukimwambia kwamba watoto wako hawatakusaidiaka, yeye anakwambia watoto wangu watakuwa watu wa maana na watapata kazi ya nguvu katika huu mji. Watu wa imani. Mtu wa imani ukimwambia watoto wako wataishia kwenye changaa, anakuambia watoto wangu watapanda ndege. Mungu akupatie nguvu ya imani hata itembee katika mdomo wako. Usiseme tu imani pekee, lakini aiumbe vitu katika ulimwengu wa kiroho. Jina la Bwana lipewe sifa. Wangapi wako na imani ya kwamba Mungu atawainua hapa? Wangapi wako na imani ya kwamba Mungu atawabariki hapa? Acha kuinua mkono kama hunielewi. Wangapi wako na imani ya kwamba Mungu atawatendea makubwa hapa? Wangapi wako na imani ya kwamba tutainuka hapa? Wangapi wako na imani ya kwamba Yesu ni jibu, itamultiply katika jina la Yesu? Hatuna shaka, hatuna uoga, maana kazi ni ya Baba.
Kama kazi ni ya baba, unaogopa nini? Haiko yangu. Mimi ni caretaker tu. Boss ni Mungu. Ndio maana sijawahi itisha pesa ya rent yangu ya kulipa nyumba hapa. Kwa sababu najua I have my boss. Nitaenda kwa boss nimwambie boss nimefanya kazi nilipe. Si utasikia mimi nakwambia ati oh ninunulie unga kwa nyumba. Hapana. Nitaitisha baba. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua Mungu analipaka. Na waliomtumainia Mungu, Mungu hawasikia. Yani Mungu anakuwa na make sure amefikisha katika viwango. Jina la Bwana lipewe sifa. Asubuhi ya leo, kama ni magonjwa, inua imani ya kwamba Mungu anaweza kuponya haya magonjwa. Kama ni kukosewa na pesa, inua imani na kuambia Mungu unaweza kunibariki fedha. Kama ni kazi, ambia Mungu unaweza kunipatia kazi. Wangapi waliofanyikiwa? Si lazima shule kupata vyeti ama nini. Kila yeyote aliyefanyikiwa alikutana na mkono wa Mungu kivyake. Akina Esther walikutana na mkono wa Mungu kivyao. Akina David, niambie Daudi alisoma katika shule gani? Nauliza swali. David alisoma kwa shule gani? Shule ambayo tunajua ni ya kuchunga kondoo, lakini katika Biblia inasema kwamba Mungu akamfanya kwa mfalme wa Israeli. Mtoto wa Mungu, inua tu imani. Mungu iko na uwezo wa kupeleka katika viwango vile ambavyo hakuwa anatarajia. Ana uwezo wa kupeleka katika viwango ambavyo hakuwa anajua. Ana uwezo wa kuikalisha na watu ambao sio kuwa anawajua, na utukufu na heshima zitamrudi Mungu wetu. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu, chochote kilichokataa natangaza kwa imani ya kwamba kitainuka tena, ya kwamba kitainuka tena katika jina la Yesu. Inua tu imani ya hizo vitu ambavyo vimekataa, ya kwamba siku ya leo nainua imani yangu na kujiachilia mbele zako na kujua kwamba siku moja hii kitu ninapitia leo itabaki kuwa ni ushuhuda. Jina la Bwana lipewe sifa. One day utashuhudia. Leo nimeshuhudia kuhusu neno ambalo mama alinikumbushaka, aniambiaka, na leo sasa naishi kama ushuhuda. Hiyo ni miaka mingi iliyopita. Mungu leo amenifurahisha. Mungu leo amenichekesha. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu atakuchekesha katika jina la Yesu. Hali yoyote unapitia ni ushuhuda tu. Ni hali ambayo unapitia lakini itapita. Mambo unapitia itapita. Watu wanaweza kudharau, itapita. Hali inaweza kuwa nzito, itapita. Inua tu viwango vya imani na Mungu atakubariki. Can somebody say amen? Biblia inasema ya kwamba 10 na 21 inasema namna gani ziga? Aha. Aha. 20 inasema nini? Hiyo hapo juu kidogo, imani, anzia hapo kwa imani. Imani yenu, aha. Kuweko neno lisilowezekana kwenu. Je, unajua katika mdomo yako ndiye anabeba kila kitu? Hello church? Nipungie mkono namna hii. Unaamini katika mdomo wako inabeba kila kitu? The way unakuwa una declare, vile unakuwa unasema, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mungu akupatie maneno mazuri katika mdomo wako. Mungu akupatie maneno ya baraka katika mdomo wako. Mungu akufanyikishe kila wakati unapoamka. Hata kama ni nini, mwambie Mungu siku ya leo ninajua ni siku yangu ya baraka. Ni siku yangu ya kufanyikiwa. Ni siku yangu ya kufaulu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na chini nasema kwamba hapo 21 inasema nini? 21 sasa. Aha. Sikia, inamaanisha kwamba vile vyote ambavyo naweza pitia haviwezi toka bila kusali na kufunga. Bila kusali na kufunga. Wangapi wamefunga kuanzia mwanzo ya mwezi mpaka saa hii? Halo. Kwani hamuoni mimi nainua mkono? Wangapi wamefunga kuanzia mwanzo ya mwezi mpaka saa hii? Wangapi walifunga kwa mwezi?
Inua mkono. 1, 2, 3, 4, 5. Mtoto wa Mungu, kuna vita hautashinda bila kusali, bila kufunga na kusali, ama bila kusali na kufunga. Lazima upate nafasi ya kufunga, lazima upate nafasi ya kusali, lazima upate nafasi ya kumpatia Mungu nafasi ya kujinyima na kusema siku ya leo nimededicate iwe siku yangu ya maombi na kufunga. Kuna majaribu kadhaa ambazo hata Yesu mwenyewe hangeweza kushinda bila kufunga na kusali. Akapelekwa mlimani na akaanza kuoneshwa dunia nzima, na akasema ukikubali tu, ukikubali kuinama, hivi vitu vyote vitakuwa vyako. Lakini Yesu akasema usimjaribu mwana wa Mungu. Alikuwa katika hali ya kufunga na kuomba. Ina maana ya kwamba katika kufunga kuna vitu ambavyo Mungu anakuepusha navyo na vingine Mungu anakufunulia. Kuna vita Mungu anakupigania katika kufunga na kuomba. Kuna hali nzito ambazo Bwana anapigana katika kufunga na kuomba. Mungu atupatie neema ya kufunga na kuomba, maana imani haiwezi fanya kazi peke yake bila kufunga na kuomba. Can somebody say amen? Mara ngapi umefunga kwa ajili ya watoto wako? Dunia ya leo naamka tu mtoto amebadilika, ajielewi. Dunia ya leo mtoto amegeuka kabisa, amekaa kama mnyama. Lakini Mungu wa Israeli akupatie neema ya kufunga na kuomba kwa ajili ya watoto wako, na utukufu na heshima zitamrudi Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unalala, omba kwa ajili ya watoto wako. Wakati unaamka, omba kwa ajili ya kizazi chako. Wakati unalala, omba kwa ajili ya kizazi chako. Wakati unaamka, omba kwa ajili ya kizazi chako, na Mungu atakifanyikisha. Hawataomba mikate barabarani. Na huu ndio mwaka ambao nina imani ya kwamba kama watu walikuwa amini ya kwamba tuko na Mungu, huu mwaka wataona hapa ya kwamba tuko na Mungu wa kweli. Huu mwaka kitajulikana ya kwamba tuna Mungu wa kweli. Ndio maana mimi sistuki, naangalia tu. Unaambia Mungu, uliahidi utatenda, na nina imani ya kwamba utatenda. Imani yako isitingizike. Katika kila mapito unapitia, imani yako isitingizike. Shikilia imani. Shikilia imani. Amini ya kwamba hiki ni changu. Amini ya kwamba hii pesa ni yangu. Amini ya kwamba hii urafiki haitavunjika. Hata kama itapigwa vita, amini ya kwamba huduma itaendelea mbele. Lakini elewa kwamba hapo katikati kuna milima na mabonde, lakini hiyo milima Mungu atatupa neema ya kuivuka katika jina la Yesu. Nasema Mungu atatupa neema na hiyo milima tutavuka katika. Nilikwambia ni vizuri wakati mwingine unyoshewe vidole. Wakati tulifungua kazi yetu pale Donholm, nakumbuka, itabidi niiseme tu. Nafanya display, naenda kwa mke wangu nachukua mavazi yake ndio naweka kwa display. Lakini leo hata kama hakuna display watu wanajua, kwa sababu ya muda imefika. Wakati wa muda ukifika, hata watu wenye hawakupendaki watakupenda tu. Mbona useme amen? Nasema hata wenye hawakupendi watakupenda tu by force, sababu ya muda umefika. Hata wakikuinukia hawatakuweza, kwa sababu muda umefika.
Hata wakiunukia hiyo biashara yako, kazi yako, huduma yako, sijui nini, nasema wakati ikifika hakuna mtu anaweza pinga, maana ni wakati wa Mungu, na ukifika umefika. Hata shetani ainuke, hata wanadamu ainuke, hata kuzimu inuke, kama Yesu amesema ndio, hakuna wa kupinga. Yesu aseme ndio kwako leo katika jina la Yesu. Nasema Yesu aseme ndio kwako leo katika jina la Yesu. Waliokuchukia wakakuheshimu, waliokudharau wakakuheshimu, walioona kwamba hufai, hata ukizungumza wanangoja tu wasikie anataka ongea kitu gani. Nasema hiyo muda itaisha katika jina la Yesu, na Mungu atakupa neema mbele ya wanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Asubuhi ya leo nakuombea imani. Nakwambia Mungu akuongezee imani. Mungu akuongezee imani. Hata kile ambacho uliombea miaka 20 iliyopita na bado haujapata, natangaza kabla mwaka kumalizika, Mungu akupatie kwa jina la Yesu. Nasema kabla mwaka kumalizika, Mungu akupatie katika jina la Yesu. Hata kama imechukua miaka 10 ama 5, ongeza tu imani, mtoto wa Bwana, maana ni wakati wako wa kuvuna, ni wakati wako wa kuvuna. Biblia inasema kwamba ulipanda kwa machozi, lakini ni wakati wa kuvuna kwa kelele za furaha. Mungu akufanyikishe ukavune kwa kelele za furaha. Katika mwaka huu utavuna kwa kelele za furaha, na watu watajiuliza ni kitu gani kimetendeka. Utasema ni Mungu amenikumbuka. Mungu akukumbuke asubuhi ya leo. Mungu akukumbuke katika mwezi huu. Hata kama tumebakisha 4 days ya kumaliza mwezi, inawezekana bado Mungu kukukumbuka. Inawezekana bado Mungu kukutendea. Inawezekana bado Mungu kujalia neema katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako, ambia Bwana niongezee imani. Hata